You have officially received an offer from Young Africa.
I do. I do receive an official offer from Yanga, and I do receive a official offer from Azam, but Azam, they are not matching it. But so far, Yanga, yes, we are still talking. The chairman Exim.
Taarifa za ndani kabisa kutoka Marumo Gallants, timu ambayo inacheza kule Afrika Kusini na hivi sasa inatajwa kwamba imeshuka daraja katika ligi kuu nchini humo. Sasa inaelezwa kwamba mchezaji nyota wa klabu hiyo, namzungumzia Raga Chivaviro, tayari ni miongoni mwa wachezaji ambao watakipiga hapa nchini Tanzania baada ya sauti ama klipu ambayo ikionyesha mazungumzo ya management ya inayemsimamia mchezaji huyo anayekichapa pale Marumo Gallants kuthibitisha kwamba tayari mazungumzo kati ya Yanga pamoja na uongozi mzima wa Marumo Gallants umekwisha fanikiwa kwa kiasi cha 80% baada ya kupokea ofa nzuri nono kutoka Young Africans kuhusiana na mchezaji huyo kwenda kukichapa pale katika klabu ya Yanga Wananchi. Nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza mkurugenzi wa TNB Sport Agent Management ambayo inamsimamia mshambuliaji Raga Chivaviro wa Marumo Gallants, anasema ni kweli tunaendelea na mazungumzo na Yanga juu ya uhamisho wa Raga Chivaviro, mchezaji aliyefanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Ni wazi hawezi kubakia ikiwa timu imeshuka daraja. Tunaipa kipaumbele timu inayocheza michuano ya CAF. Tumepokea ofa kutoka Yanga pamoja na Azam na bado hatujafika makubaliano. Ofa ya Yanga ni nzuri na Rais Hersi Saidi ametupa ofa nzuri na ni furaha kwa Raga kuja Tanzania, na Hersi Saidi atakuja hapa siku chache kumalizia makubaliano.
No, we as the club relegated, yeah, automatically, no any player in that level will be accept to remain in to go to fair division after have a good season, especially in an Africa competition. So we are looking more forward for something successful and being with a club who is playing CAF, any CAF competition.
And Young Africans is one among of them.
No, Yanga is one of the team they show us, even though Azam as well, they show interest. Azam, since 3 weeks we are 3 weeks we are talking, but we are not reaching any agreement. So I can say to you, I respect Azam, I respect Yanga, I respect all the clubs, especially in Tanzania, all the world actually. But when it comes in terms of business, when you can reach agreement with the personal term of the player, it comes difficult.
You have officially received an offer from Young Africa.
I do. I do receive an official offer from Yanga, and I do receive a official offer from Azam, but Azam, they are not matching it. But so far, Yanga, yes, we are still talking. The chairman Exim or the president Exim, he give us a more priority, and we are happy so far with whatever is telling us, and we are looking forward for that. And like I say again, it's going to be a pleasure for to see a player like Ranga Chivaviro to come in Tanzania and make a wonderful superstar name.
I wish you all the best. I think maybe a few days personal terms will be agreed.
Yeah, we hopefully, as Mr. Exim is coming to South Africa again, so hopefully we are going to finalize everything, hopefully.
Okay, thank you so much for joining us live on Sekeseke Michezoni of TBC FM. We also looking forward keeping on touch on these transfer updates.
No problem. You're welcome, sir. Oscar, it's a pleasure for me as well. And hopefully we will meet soon in Tanzania.